Madhumuni yaliyotufanya tukutane hapa leo, la kwanza tumelimaliza. Tuko la pili, alafu bado kuna moja la tatu. Na hili la pili tuna topic iliyoko mezani inaitwa Be Real. Bwana Yesu asifiwe. Na hii GodlyWoman Learning Club, it's a learning club. Hatupo hapa kufundishana kwa mahubiri au kwa kusoma basi uandike uende navyo. Tuko hapa kujifunza kwa pamoja. Mimi naongoza mada, lakini baadaye nitatoa nafasi, mtu akiwa na swali lolote anaweza kuuliza, mtu akiwa na ushuhuda anaweza akaongezea, lakini pia mtu akiwa na chochote cha kuongezea ubora katika somo letu anaruhusiwa, kwa sababu tutatoa nafasi hiyo. Kichwa kinachotuongoza leo kinasema Be Real, na Kiswahili chake kuwa halisi, kuwa halisi, kuwa wewe. Naomba nianze na story moja hivi. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza temu ya pili, kuna somo moja tulikuwa nalo lilikuwa linaitwa Political Science. Na mwalimu wa hili somo alikuwaga ni mzungu Marekani. Jina lake alikuwa anaitwaga Mr. Bruce. Alikuwa sijui ni daktari, nishasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakumbuka alikuwa anaitwaga Bruce. Huyu Bruce ana sifa mbalimbali. Mojawapo ya kwanza, alikuwaga anaongea Kiingereza kile cha CNN. Yaani tunasikia tu science. Yaani vile vya mwanzo vile vilivyotangulia vile. So unajua Kiingereza cha kutafuta kwa manati. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hatujui issue kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule baba alikuwaga akiongea, sasa hapo ndo tumetoka zetu jangwani fresh kutoka shule, tuko busy kumsikiliza mwalimu, ndo mambo yenyewe ya chuo kikuu hayo. Tunamsikia tu political science. Lilotangulia litakuwa political. Basi huyu jamaa mitihani yake alikuwa anapenda sana multiple choice. Hapendi mambo ya kuandika andika. Kwa hiyo unakuta anatoa multiple choice mengi ndio mnapatia huko coursework. Na temi ya kwanza tumefanya vizuri mtihani wa kwanza, si hatumjui bado mwalimu, katoa multiple choice. Test ya pili multiple choice. Temi ya pili tumerudi test ya tatu tukakariri. So unajua kusoma nayo ni neema eh? Kusoma, kukumbuka, kujibu. You need grace. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari akilini tukawa tushamzoea kwamba Bruce mitihani yake ni nini? Multiple choice. Kwa hiyo hata kama hujasoma, ukikaa na kichwa lazima utafaulu, kwa sababu sikuchagua tu. Basi tukaingia kwenye testi sasa, tuko temu ya pili, kwa sababu ni mwalimu alikuwa analimaster hilo somo na alitufundisha miaka yote mitatu. Basi temu ile ya pili akaleta testi yake. Ile testi alivyofika, unajua kuna watu wengine sisi ni maobserver, yani kuna vitu tunaviona. Mimi nikaona hii style ya leo kidogo ya tofauti. Kwanza kaja na watu wanne wote wana mitihani. Alafu roho tulivyopangwa, wamejipanga, huyu akimaliza roho hii anaenda roho ya, yani anahesabu tatu anaenda ya nne. Basi nikatulia tuli, nikasema neema yako Bwana iwe pamoja nami. Wakagawa zile pepa. Tumemaliza, ukusanyaji ulikuwa staili ile ile. Mzungu hakuwa na mambo mengi. Ndani ya muda mchache anarudisha pepa. Kwa hiyo kama baada ya siku mbili akarudisha zile pepa, amesaisha. Pepa zilivyorudishwa, kuna watu wamefaulu sana na kuna watu wamefeli sana. Kwa hiyo yule mzungu, kwa wale wanaojua Nkrumah Hall pale, kwa sababu tulikuwaga wengi sana, akasimama tu akasema this time tulikuwa na 4 different exams. Kwa hiyo tulikuwa na mitihani minne nini tofauti, ambayo maswali ni hayo hayo ila niliyachanganya. Kwa hiyo aliyekaa roho ya kwanza ili ampate mwenye mtihani wake yuko roho ya nne. Kwa hiyo sasa, in case kama uliangalia kwa jirani yako, I'm very sorry. It was the ile inaitwa ni mtihani, lakini pepa zilikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza kuiga sio kitu aisee. Bwana Yesu apewe sifa. Majibu yalipokuja kulikuwepo na waliofaulu sana, ni vichwa waliojiandaa. Alafu kuna wale ambao walipiga chabo, hawa walifeli kweli kweli, na wengi wao iliwagharimu kupata carryover.
Waliolipa gharama ya kujiandaa kwa ajili ya ule mtihani walifaulu sana tu. Wasiojiandaa walifeli. Tena sio kufeli, ni kufeli kweli kweli. Kwa sababu imagine kuna moja, nakumbuka kuna row moja majibu yalikuwa D yote. Yote yalikuwa D. Kwa hiyo sasa kama kwenye pepa yako ilikuwa D ziko mbili, you have 2 out of 40. Kama ni kufeli ilikuwa ni kufeli kweli kweli. Sasa kuna quote ya kizungu huwa naipenda sana. Inasema hivi: life is the most difficult exam. Many people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has a different question paper. Praise God. Life is the most difficult exam because many people fail because they try to copy others, not realizing that everyone has a different question paper. Manake kila mtu ana mtihani wake, anapaswa kujibu kwa namna yake. That's what happened in my class na Mr. Bruce. Waliofaulu walifaulu, waliofeli walifeli. Wakatikati tulining'inia kama kawaida. So unajua shule kuna wanaofaulu sana, kuna wanaofeli sana, alafu kuna wale wengine wale tunaning'inia hapo katikati. B, C, ukipambana sana inabidi usiondokee neema, usogee kwenye A. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii itufikirishe asubuhi ya leo. Nimetoa tu kama kitu cha kutuchangamsha na mfano. Itufikirishe tu asubuhi ya leo. Wewe ukiambiwa kuiga kwa haraka, manake ni kwa sababu tunaposema be real, kuwa halisi. Kinyume cha kuwa halisi ni kuiga. Kinyume cha kuwa halisi ni kukopi. Kinyume cha kuwa halisi ni kupiga chabo. Unaweza ukapiga chabo shule, lakini sio kwenye maisha. Kwa sababu kwenye maisha tunatofautiana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa halisi inamaanisha usiige, usinakili, usiwe kopi, uwe wewe. Jua nini unataka na unawezaje kupata unachotaka. Kwa sababu aliye halisi siku zote kuna sifa anazo, na nitazitaja chache. Aliye halisi, cha kwanza, anajijua vema ni nini anataka kufanya na ni nini anahitaji kufanya ili apate kile kitu anachokihitaji. Manake kuna gharama, hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Yaani chochote tunachomuona nacho mtu tukampenda kwa kile alichonacho, kuna gharama kubwa tu ambayo hatuioni nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Asiye halisi, sifa yake kubwa, hajitambui. Asiye halisi huwa hajitambui. Yeye ni mtu anayeamua kulingana na kile anachokiona, kisha anafanya vile vile pasipo kufikiria kama kwanza kama hata anakihitaji. Kwa sababu mimi ninapozungumza hapa nazungumza kwa mapana, nikizungumzia mazingira yote, na vile hii ni kwa ajili ya wanawake, nitapita kote, sitaacha mahali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani asiyeiga huwa anakopi awe kama fulani, kwa sababu akili yake imeshajiwekea nataka fulani asiniache kwa lolote. Huwa nawachekeshaga wale Investors Club, nawaambia hivi, fulani kanunua air fryer ya kuchoma nyama, na mimi nanunua jiko langu liwe nayo, utachoma moyo? Manake kule ni nyama unazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tu unajua fulani jikoni kwake katika mashine mojawapo iliyopo ni air fryer, kwa sababu unaiga, utumii nini? Akili. Mwisho wa siku unanunua air fryer mpaka inaharibikia pale. Kupika kwenyewe hujui. Nyama yenyewe utaichomea vipi kama hujui hata kuipika? Natoa mifano inayogusa maisha yetu kwa sababu sisi ni nani? Ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asiye halisi huwa hajitambui. Huwa anaamua kulingana na anachokiona, kisha anafanya vile vile pasipo kufikiria kama anakihitaji ama la. Mtu asiye halisi hanaga maamuzi yake.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hanaga utulivu. Yeye anaona na anafanya. Akikwama sasa ndo anajiuliza nimekosea wapi? Haleluya. Mimi leo ni maombi yangu kwa Mungu kwamba mpaka tukimaliza mafunzo haya wewe uwe halisi. Ujijue unajisaidiaje na unasaidiwaje. Kwa sababu ukihitaji msaada lazima ujue msaada wa nini. Kwa sababu kuna wakati kuna watu wanahitaji msaada lakini hajui. Ila ukijitathmini baadhi ya mazingira ambayo tutapita hapa baada ya muda si mrefu, utajua kabisa kwamba mimi hapa ni halisi au kuna mahala na kopi. Ili ikusaidie kuishi maisha yako. Jamani, maisha halisi ni maisha rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakubali huyo ni mimi, ndivyo nilivyo. Kama kuna chochote natakiwa kubadilisha, basi ni vitu gani naweza kufanya ili mazingira yangu yafanye nini? Yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kinakwamisha watu wengi, wanawake wengi kama ujinga. Ndiyo maana Biblia ikatueleza ya kwamba katika kitu tunapaswa kushikamana nacho ni elimu, kwa sababu elimu ndiyo uzima wetu. Elimu ndiyo inaondoa ujinga, inatupa maarifa. Na Biblia ilivyozungumza kwa habari ya mkamate sana elimu, usimwache aende zake, ndiye uzima wako. Haikusema elimu ipi specific, kwa sababu kuna elimu mbalimbali katika hii dunia ambazo ni lazima tuhakikishe tunazipata ili tufanikiwe. Kuna elimu ya darasani itakusaidia kwenye masuala ya darasani. Kuna elimu ya nyumbani itakusaidia kwenye maarifa ya wapi? Ya nyumbani. Kuna elimu ya uzazi itakusaidia kwenye masuala ya uzazi. Ndio maana tunaambiwa tuheshimiane, tuthaminiane, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kimaarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujinga ni kitu ambacho huwa kinawakwamisha watu wengi sana. Kuna mtu mwingine anakuambia mambo yangu hayaendi kabisa. Ukimuuliza mambo gani? Wale ambao tushawahi kukutana ana kwa ana, katika kitu namuuliza mtu, namuuliza mambo gani? Anayo sasa hayo mambo? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mimi mtumishi wa Mungu mambo yangu hayaendi kabisa. Mambo gani? Yaani mtumishi kila kitu, kila kitu kipi? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uyajue mambo yako yasiyoenda yepi na kwa nini hayaendi, ili ujue unaanzia wapi. Huwezi ukaenda ukamwambia daktari mimi naumwa kila kitu. Daktari atakuuliza wapi specific, Dr. Gladi, si ndio? Yaani mgonjwa anakuja anakuambia, yaani mimi hapa nilipo dokta naumwa kila kitu. Dokta unapakuanzia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia mambo yangu hayaendi kabisa, muulize mambo gani? Kwa sababu unakuta kuna wakati unapita kwenye changamoto mbalimbali kwenye maisha, alafu kwa sababu hauko halisi kutathmini mazingira yako, kujua ni nini unahitaji ili ubadilishe yalivyo, unajikuta unaanza kulaumu wengine kwa vitu ambavyo ulitakiwa uvifanyie kazi wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi hata ukija kwangu tukaongea, katika kitu ninachokuomba nini kuelewe nini specific, kwa sababu ndo nitajua kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni yule aliyeumbwa na Mungu, sio yule anayeiga. Wewe ni yule aliyeumbwa na nani? Na Mungu, sio yule anayeiga. Unapaswa kuwa na majibu ya maswali mbalimbali kuhusiana na maisha yako, yale yanayokuhusu wewe kiroho, kimwili, kiakili. Unapaswa kuwa nayo majibu wewe mwenyewe, yani wewe kama wewe. Ndio maana tunaambiwa furaha ni jitihada zako binafsi. Usije ukaiambatanisha furaha yako kwenye kitu, vitu ama watu. Kwa sababu kwa mfumo tunaoishi nao, kila mtu ana namna ya kwake. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo vinaendelea maishani mwake kwa sababu ya busara na hekima ambazo ziko ndani ya maisha ya watu. Unakuta wengine hawazungumzi.
Lakini unakuta mtu anaenda anapitia mambo magumu yamkini kuliko wewe unayofanya nini, unayoyapitia. Lakini kwa sababu yeye ni halisi na anajimudu, anapambana kuhakikisha anabadilisha mazingira yake kuwa sawa. Katika kitu Godly Woman nawaambiaga kila siku ni kwamba haijalishi mazingira unayopitia, akili yako inatakiwa utoke. Yani no matter what. Yani haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, bado akili yako inatakiwa. Sasa akili ya kutoka hapo ndio tunasema sasa lazima ubadilishe mtazamo, uwe halisi, ujue kama ni makosa ulifanya, kwa nini ulifanya, ili mwisho wa siku usije ukatoka ukarudi tena. Kama ni watu walikusababisha ukafika hapo, uangalie kwa nini walisababisha. Kwa sababu huwezi ukapiga hatua pasipo kujua umetoka wapi, unaelekea wapi, ili usirudie makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni kibiblia kabisa, kwa sababu ndicho kiongozi chetu sisi kama waamini. Neno la Mungu linatufundisha kwamba kila mmoja wetu ameumbwa na Mungu kipekee na ana kusudi la kuumbwa kwake. Hatufanani, hatutakaa tufanane. Kila mtu ana kitu cha kufanya ili aweze kufanikiwa katika maisha yetu. Sisi mbele za Mungu ni kama bidhaa. Yaani mimi na wewe mbele za Mungu huwa anafananisha ni kama bidhaa. Naweza nikachukulia bidhaa kama yalivyo magari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mtengenezaji. Kila aliyemtengeneza amemweka na kusudi ndani yake. Kuna magari linaweza likapita hapo nje, hata tusilisikie ila limepita. Yaani halina sauti kabisa. Kuna magari yani tunasikilizia hiyo inayokuja ni gari, ni mashine inayotembea. Kwa sababu tu ya mlio wake, yani tunasikilizia. Likipita hapo linavuruga kila kitu, yani mpaka vumbi, na linaendeshwa na mtu. Kuna magari, kuna pikipiki, kuna bajaji, kuna ndege. Vyote ni vyombo vya usafiri, lakini vimemfiti kila mtu kulingana na nini? Na uhitaji wake. Sisi mbele za Mungu ni kama bidhaa. Kila mtu kuna kitu chake Mungu ameweka ndani yake. Hivi vitu tunatofautiana. Ndio maana kuna mtu mwingine hapa nikitaka nimuondoe kabisa kwenye event ya leo, nimwambie aje asimame hapa aongee. Wakati wengine sisi hata ukiwa umelala ukinipa topic, hata kama naota naweza nikaamka nikaifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu ana kitu cha kwake ambacho Mungu ameweka ndani yake, ambacho hichi kitu utendaji wake kwetu umerahisishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapokuwekea kitu ndani yako, kuna vitu anaviambatanisha ili kizaliwe, ili kifanye kazi. Anaweka kibali, anaweka neema, anaweka ubunifu asilia, anaweka hamasa asilia, anaweka na kufanikiwa kwa namna ya kwako. Ni vema ukalitambua hilo na kuliishi, maana pasipo kujitambua utazunguka huku na kule humu duniani, huku ukiyatafuna maisha yako, alafu nyuma kuna kitu unakuwa umeacha. Ile kwamba unaishi, kuna kitu unakiacha. Unachokiacha je, ni mguso wa maisha ambayo yatafanyika faida kwa vizazi na vizazi? Utaacha uchafu, kwa sababu kuna tabia ukizifanya unaacha uchafu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchague kwamba unataka kuishi maisha yepi, kwa sababu unapoishi maisha yako halisi, manake unampa Mungu nafasi ya kukufunua wewe halisi aliyekukusudia. Na hapo kwenye maisha ninachukuaga mfano wa toilet paper. Kuna mtu niliona siku moja anafundisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa wakati naandaa hili somo, Roho Mtakatifu akawa amenifundisha kitu. Akaniambia, unajua tunavyoumbwa vile tunakuwaga tuko sealed. Tunakuwaga tuko sealed. Yaani sisi ni bidhaa ambazo zinakuwa ziko original, zimefungwa. Tunazaliwa kupitia makabila au familia fulani. Tunapozaliwa sasa tunakuwa, si ndio? Kila kipindi tunachokuwa tunaendelea kukua. Kadri siku zinavyozidi kusogea ndivyo maisha yetu yale tuliyowekewa, kwa sababu hakuna mtu ataishi milele. Si tunaona hii toilet paper eh? Si imejaa tissues hii. Lakini Kadri watu wanavyoitumia ndivyo inavyofanyaje? Inavyopungua. Kadri inavyotumika ndivyo inavyopungua. Asiye na hekima na maono ya kuthamini uhai tulionao, anaona bado ana muda mwingi wa kuishi. Kumbe the more tunavyokuwa ni the more tunapunguza umri wetu wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi Mungu amenibariki, ni siku yangu ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku kama hii katika kitu Mungu huwa ananikumbushaga, ananiambia siku zinaenda. Nina kamvi fulani vika asili kakuzaliwa nako, dada yangu anakajua. Sasa hivi zimeongezeka dada. Yaani umri unavyosogea zinaongezeka, naziona, sinazijua. Zilikuwa mbili, sasa hivi naona hazihesabiki. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kadri ninavyosogea zinafanya nini? Zinasogea. Hii inanikumbusha kwamba umri unasogea. Shinda tabia ya kugairisha mambo. Shinda tabia ya kugairisha mambo. Uwe halisi, uwe wewe. Manake kadri tunavyosogea mbele ndivyo maisha yetu yanavyozidi kufanyaje? Kupungua. Mafanikio yoyote ni matokeo ya tabia tulizonazo kila siku. Mlioko Godly Woman ni mashahidi. Dr. Gladi, uzuri huko wewe tangu grupu inaanza, grupu ya kwanza. Ni vile vitu vya kila siku ndivyo vinavuta wengine kuona huyu mtu ana nini? Ana kitu. Yaani tabia zetu hizi za kila siku, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Kesho inafika, unazeeka, unaanza kuwa mtu wa kutoa nasaha. Bwana Yesu asifiwe. Umri haudanganyi, huwa unaenda. Tunasema hata upambane vipi, umri huwa hauongopi. Leo ni kati ya siku tunazopunguza katika maisha tuliyopewa tuishi hapa duniani. We are not here forever. Tuko hapa kupita. Wewe ni halisi? Hivi unaishi maisha yako binafsi? Hatuko hapa kuongelea vitu vingine zaidi ya sisi wenyewe. Yaani wewe ukijitathmini, wewe ni halisi? Faida za kuwa halisi ziko nyingi, mimi nitataja tatu. Ya kwanza, utakuwa ni mtu wa kuridhika na kujaa shukrani. Kwa sababu kila unachokipata unajua ni cha kwako. Vingine vyote utaongeza bidii ili uvipate. Utafurahia kila hatua unayoipiga kwa sababu unajua ulikotoka. Katika kitu nimejifunza katika maisha yangu haya ya kukua mpaka wakati huu, unapoona mtu anashangilia hatua yoyote ya maisha yake, usimkebei. Hujui huyu mtu alipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatoka mahala pagumu. Kwa hiyo kila unachokiona wewe, mbona hichi kitu ni kidogo sana, kwa uhalisia wake sio kidogo kama unavyokiona. Yuko real. Nilikotoka na nilipo siwezi nikalinganisha. Kwa hiyo kwa hapa nilipofika lazima nifurahie kadri ninavyoweza. Kama ni kula keki ale, kama ni kujisnapu ajisnapu, ni maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa halisi anakuwa ni mtu wa kuridhika kwa sababu hatua yoyote anayopiga anaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua kabisa kwamba nilikuwa siwezi hata kujitoa outing. Leo naweza nikaenda Mlimani City nikanunua pizza. Pizza nacho ni chakula, wengine mnajua yes kipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposti anakula pizza, muache. Kuna wakati yamkini alishindwa kununua hata mhogo wa 100 pale nje. Kwa hiyo ni maisha yake anafurahia kwa namna yoyote ile. Mtu yeyote aliye halisi huwa anaridhika na kujawa na shukrani kwa sababu anajua alikotoka na alipo. Na maisha ya shukrani kwa Mungu na maisha ya shukrani kwa kujipongeza wewe mwenyewe ni maisha ambayo Mungu wetu anayapenda. Mungu mwenyewe siku ya saba aliamua kupumzika. Tatizo ni kwamba watu wengi wanapenda kupumzika ila hawajachoka, maana hamna walichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapumzika kwa kipi ulichokifanya? Natamani nipate hela niende Dubai. Ukafanye nini Dubai wewe? Wenzako wanaenda huko wanaangalia business opportunities, wewe unaenda kufanya nini? Yaani nipate tu nafasi na mimi siku moja nipige. Yaani ukijiona sio real, kuna vijitabia unavifanya ili wengine wajue unacho, kumbe hamna. The good thing about God, ametupa akili timamu. Unavyoenda unakaa unaposti kwamba uko Kilimanjaro Hotel, unamdanganya nani? Kwa mfano, yaani kuna vile vitu vya kijingajinga vile inabidi wewe muamini katika Kristo huo ujinga uache. Be real.
Kuwa halisi, kuwa wewe. By the way, hakuna mtu anayeangalia maisha yako. Tuna mambo mengi, tuna ratiba nyingi. Kuna watu wako hapa wako ofisini, hivyo tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka watu wakuone ili iweje? Siku zinafanya nini? Zinaisha. Siku zinapungua hivyo. Uko bize kuonyesha watu umo, kumbe haumo. Haumdanganyi mtu. Aliye halisi anakuwa ni mtu wa kuridhika na kujawa na shukrani kwa Mungu na kwa hatua yoyote anayoipiga, kwa sababu anajua wapi nilitoka. Faida ya pili ya kuwa halisi, utakuwa ni mtu mwenye roho nzuri ya kuthamini jitihada ya wengine, kwa sababu unajua maisha ni mapambano. Mpaka kitu kuona kimesimama unakifurahia. Kuna historia ngumu juu ya maisha ya mtu. Aliye halisi anathamini kila jitihada ya mwingine. Ukijiona mtu anapofanikiwa unatafuta neno baya la kuzungumza ili kumchafua, my friend, badilika. Matendo yetu ni mbegu. Unavyompandia mtu, manake tayari unajitengenezea njia wewe mwenyewe. Na unajitengenezea njia namna gani? Unajitengenezea njia mbaya au nzuri kulingana na unachofanya. Ukijifunza kuwapigia watu makofi kwa mafanikio aliyofanya, unapanda neema ya sisi tukupigie makofi kwa mafanikio utakayofika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema fulani amefanya kitu kizuri, wacha nimpongeze, na wewe utafanya kitu kizuri, tutakupongeza. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni na taratibu, na mojawapo anasema hivi, Mungu hadhihakiwi, chochote unachokipanda ndicho utakivuna. Katika kitu mimi naamini ni kwamba mtu anapokufuata na kukuuliza, hivi imekuwaje ukafika hapa ulipofika, kwa mtu aliye halisi na anajua alikotoka, atamsaidia huyo mtu, kwa sababu anajua kuna kitu kinaitwa neema. Hakunaga kukopi neema, kwa sababu inatoka kwa Mungu. Mwingine anaona kwamba labda huyo atanipita, akupite kuelekea wapi? We mwenyewe unakoelekea hupajui. Bwana Yesu apewe sifa. Atanipita, mimi siwezi kumwambia. Pambana, pambana na hali yako, hali ipi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu halisi anakuwa na roho nzuri ya kuthamini vitu vilivyoko kwa watu wengine. Na katika kitu mimi nakipambania ni hiko. Kuna mahala naitwa naenda kufundisha bure kabisa. Yaani kabisa, na ninajipanga kweli kweli kwa sababu nathamini huyu mtu anachokifanya. Na ninajua ninavyofanya vile sio kwamba tu mimi eti ninafanya, hapana, ni mbegu napanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu anayeishi maisha halisi ni mtu ambaye anakuwa hana roho mbaya, anathamini jitihada za wengine popote, hakatishi tamaa. Anapoona mtu amepiga hatua yoyote anampongeza. Anapoona binti wa fulani ameolewa anampongeza. Mama fulani hongera, umeozesha, hongera sana. Sio bora tu violewe, vitoto vyenyewe vina tabia chafu. Lakini ukiangalia mtu basi tu ni tabia mbaya tu anayo. Ukimuuliza tabia chafu ipi, ana majibu basi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tu ni shetani ameshamdrive mtu. Lakini unapokuwa halisi, yani kuna vitu unajitathmini maishani mwako, you will never do them. Kwa sababu ukiwa halisi, tutaangalia huku mbele, utajua kwamba Mungu ndiye chanzo cha uhai wetu. Ana namna ya kumfanikisha kila mtu, tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua kitu cha namna hiyo, lazima utajua kupongeza wengine wanapofanya vizuri. Lazima utajua kama ni kukosoa, tunasema unakosoa kwa upendo. Kukosoa kwa upendo kunaendana na sura. Bwana Yesu asifiwe. My dear, hichi kitu ni kizuri, lakini ungekifanya hivi ingekuwa vizuri sana. Hasa ndo umefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba tusikosoane, tunakosoanaga kwa upendo, kwa sababu nia nyuma ya kukosoa ni kujenga, sio kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliye halisi huwa ana roho nzuri, lakini pia aliye halisi anajiamini na kile anachokifanya. Aliye halisi anajiamini na kile anachokifanya, kwa sababu huwa anajifunza kwa lengo la kuwa bora zaidi, kwa sababu maarifa ni mtaji wa maamuzi yanayofaa popote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mstari unaniongoza katika kuzungumza popote.
Unatoka Kutoka sura ya 4 mstari wa 12. Kutoka sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Hilo ni neno ambalo Mungu alikuwa anamwambia nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kitu cha kuzungumza nilichonacho ndani yangu, najiamini kwa sababu ninajua aliyeniumba ameniweka nizungumze. Ninazungumza nini? Hicho ndio kitu cha muhimu cha kukiangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuwa unajiamini huku unajifunza. Nimesema Pastor John aliniambia kwamba wewe ni mbegu. Aliongea vitu vingi sana. Yaani nilikuwa napitia wakati mmoja mgumu sana. Nimeonana naye sio mara moja, sio mbili, sio tatu. Na nilikuwa nikikutana naye Pastor John, wanaomjua ana cheko lake fulani hivi. Akamwambia, my friend, iko siku ukiwa unacheka tutakuwa pamoja. We ni kokwa. Nenda kajifunze unatokaje kutoka ulipo. Akili yako inatakiwa haijalishi mazingira unayopita. Ndipo unaenda unajifunza, hivi natokaje kuwa kokwa mpaka mtu anayeeleweka? Natokaje kuwa mbegu mpaka kitu kinachoeleweka? Mahubiri siku hizi taarifa ziko kila mahala. Lazima ujifunze. Kwa sababu unapotaka kuwa halisi, jua pia kuna watu wana vitu kama vya kwako. Iwe kibiashara, iwe nini, tunapaswa kujifunza kutoka kwao, hatupaswi kuwa kama wao. Kwa sababu katika kujifunza tunapata maarifa, tunapata hatua walizozipitia hapa na pale, mwisho wa siku tunafika kule Mungu anakotukusudia. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kutoka kwa wengine. Unapojifunza kutoka kwa wengine na ukafanya kwa namna yako, unajiamini kwa sababu si chako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi hata leo ukiniambia kuhusiana na GodlyWoman Learning Club, mnakumbuka wale kuna siku moja kuna kitu tulikuwa tunazungumza ikawa kama watu wananipush. Wengine wakasema mbona hata upaniki? Najua ninakotoka, najua ninakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbona kama hatuoni kama unachacharika? Nikamwambia nichacharike nini? Najua nilikotoka, najua ninakoenda. Na najua ni gharama ipi nimetumia kufika nilipofika. Sina shaka ya kumshika mkono yeyote ile kwamba Mungu amenipa neema ya kusogea. Bwana Yesu apewe sifa. Najua unapomtanguliza Mungu, Mungu anakupa neema ya kujiamini kufanya chochote. Katika kitu dada yangu huyu Gladi alitufundisha, alisema heshimuni watu. Watu wana Mungu. Mungu akiingilia maisha ya mtu anaweza kawa mtu ambaye hamkumtegemea. Mwenye Mungu anasema yeye maishani mwake. Mwenye Mungu akiniambia atakuwa rais, sina shaka kwa sababu atakuwa. Si Mungu amesema tunavyokiri ndivyo tunavyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ujasiri ambao nimekuwa nao pia kutokana na kauli za kwake. Anasema you can be anything as long as umemtanguliza Mungu mbele pasipo hila. Sasa unapokuwa halisi, Mungu akakwambia hiki ndicho cha kwako cha kufanya, unaachaje kujiamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu sijui watanielewaje, wakuelewe vipi? You have God. Una Mungu ndani yako. Akikuelewa yeye, wale waliokusudiwa kukuelewa wewe watakuelewa. Changamoto kubwa watu wengi huwa unakuta anapotaka kuanzisha kitu, let's say biashara, kuna watu wake wametengeneza akilini. Mungu afanyagi kazi hivyo. Mungu huwa ana watu. Tena wengi huwajui. Kwa hiyo unakuta anataka kufanya kitu, anasema mbona anategemea fulani ni shoga yangu atanisapoti? Hapana, haiko hivyo. Unajiamini ile kwamba hichi kitu ni cha kimungu ndani yangu. Kuna namna Mungu atakavyokikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe kama ni huduma iko ndani yako, kuna watu wameandaliwa kwa ajili yako, wanakusubiri uanze tu. Mi hapa nina marafiki. Aurelia simama. Aurelia huyu sio kwamba anakaa Dar es Salaam, huyu mtu anakaa Arusha. Amesafiri all the way mpaka hapa kwa gharama zake kuja kwenye hili tukio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Aurelia tumekutana wapi? Tumekutana Godly Woman online, WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako nje ya nchi. Tumekutana wapi? Huku WhatsApp. Anakuambia mtumishi, ukija Israel unitafute. Jamani, unabii huo, imagine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukija mitaa ya Vituka, mtumishi ukija Israel. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ana watu everywhere. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba unakuta mtu anapotaka kufanya vya kwake, kwa sababu hayuko real na Mungu wake, unakuta kuna watu wake wamewatengeneza. Kwamba mimi naanza hii biashara, naamini kwamba wateja wangu wa kwanza wote ni hawa nilionao. My friend, you will be disappointed. Mtangulize Mungu mbele, ana watu. Ana watu ambao amewaeka wale wanahitaji cha kwako. Utawajua. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe huwajui sasa hivi. Wewe anza tu na Bwana, utaona wanakuja. Utaona wanakuja, wanakuja ambao ulikuwa huwajui. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida nyingine ni hiyo, unakuwa unajiamini na kujifunza kwa lengo la kuelewa, upige gharama kwa namna ya kwako, ujue unaanzaje. Utainuka na kusonga mbele kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo lingine la mwisho kwenye faida, utafanikiwa sana katika kila ufanyalo, kwa sababu maisha halisi ni maisha rahisi. Kuna vitu mimi navifanya Godly Woman wala situmii nguvu, kwa sababu Mungu kuna watu ameshawaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuvikamilisha, Mungu ni chanzo cha uhai wetu. Mungu ni chanzo cha kila kitu kinachopita mikononi mwetu. Ana namna nyingi sana ya kutusaidia tufikie yale tunayotaka kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa halisi utafanikiwa tu kwa namna ya kwako. Kwa namna ya kwako. Yaani kuna namna ya kwako, kwa sababu mafanikio ni swala lako binafsi na namna unavyo define. Kuna mtu mafanikio akiwa na shilingi hata 20,000 tu kwenye akaunti, anatulia japo kwenye akaunti kuna hela. Anahesabu hayo ni mafanikio. Kuna mwingine anahesabu kwamba nikiwa na bilioni 1, bilioni 2 kwenye akaunti ni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni maamuzi. Furahi ulipo. Tazama kule unapotaka kwenda, ujue unataka kufikaje. Ukiangalia fulani kafika wapi ndio ujilinganishe. My friend, maisha yatakuia magumu. Madhara ya kuishi maisha fake, maisha yasiyo halisi, hautafanikiwa na unaweza ukapotea kabisa. Kuna njia maishani hupaswi kuzisogelea, utapotea. Unakumbuka wana wa Misri, bahari ya Shamu? Mnakumbuka Waisraeli pale Shamu ilikuwaje? Walipofika mbele bahari ya Shamu, nyuma maadui wa Misri wanakuja kushoto kulia milima. Mnakumbuka walifanyaje? Walilitia jina la Mungu. Walilia, walimtanguliza Mungu, wakafanyiwa njia wakapita. Haya, timu kuiga walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walienda wapi wale wa Misri? Hata kama neno usomi movie uangalii. Yaani hata movie za Biblia uoni kwamba wale walivyoingia tu nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama Biblia usomi hata movie angalia. Kikubwa jua inahusu nini? Ukiona tu kuna watu wamepita wengine wamezama, jua hapa Shamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hutafanikiwa na unaweza ukapotea kabisa. Kuna gharama kiongozi wa wana wa Israeli aliilipa ya kutafuta uso wa Mungu mpaka akaambiwa piga upite. Kuna mahala unataka kupita ni watu wameingia na Mungu kiagano. Ukiingiza hela inapotea, wala hujaibiwa. Eti Aurelia, kuna mtu anaiba hela ya mtu hivi? Unless jambazi, tena anakutime. Ila kuna wengine pesa zinapotea kwa sababu wanazipeleka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiingilie bahari za Shamu za watu, utamezwa upotee. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mtu kuna kitu anacho ukakipenda, nasemaga hata kupungua mwili ni malengo. Hata kupungua mwili, yani kiafya, kupungua ni malengo. Mtu aliyaweka, mtu alijinyima. Yaani mtu alihakikisha anaenda kwenye level anataka, yani kuna gharama. Chochote unachokiona kwenye maisha ya mtu kikakuvutia, kuna gharama. Kuna gharama kubwa tu za kulipa. Na hizi gharama hazimtengi Mungu na maarifa sahihi. Kwa sababu lazima umtangulize Mungu kwanza. Kwa sababu Mungu ataimarisha hatua zako, ikiwepo kukuongoza wapi upate maarifa unayostahili.
Kwa sababu kumbuka, pasipo maarifa watu wanafanya nini? Wanaangamizwa. Hawaangamii, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mtu anakuambia ni kukosa, yani ni kutokujua tu, ningejua nisingeingia kwenye hichi kitu. Wale wa kuiga anaonyeshwa na mtu. Ukifanya hiki, ukifanya hiki unaweza ukafanikiwa kama mimi. I say mimi nionyeshe kitu lakini usiniambie nitoe hela. Bwana Yesu apewe sifa. Ila chochote kinacho involve kutoa kwanza hela, hapana, ngoja nikaelewe vizuri. Kuna wakati kuna watu wanafanikiwa kwenye vitu vyao kwa sababu ndiko walikoitiwa huko. Usiparamie neema hiyo. Wana wa Israeli waliweza kupita Shamu kwa sababu walikuwa na neema ambayo ilisemwa kabisa, walikuwa na wingu mbele na nyuma. Kuna watu wanaingia kwenye biashara wakiwa wametanguliza sadaka zilizonona. We unaingia kichwa kichwa. Kumbe huyu mtu ana wingu la kumpeleka panapostahili. Unakuta biashara ile ile huyu kachomoka, biashara ile ile huyu kakwama. Aliye halisi anaijua gharama na anailipa. Kuna madhara mengi ya kuwa feki, mojawapo ni hili, hutafanikiwa na unaweza ukapotea kabisa. Lakini pia jambo la pili kwenye madhara, utakuwa ni mtu asiyeridhika wala kujawa shukrani, maana huna kipimo cha mafanikio kwako. Huna kipimo cha mafanikio kwako. Huwezi ukaridhika, huwezi ukajawa na shukrani. Leo mimi kitendo cha kufungua tu social media pages, I'm so grateful. Watu 15,000 sio wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwamba hiyo ni WhatsApp. Kwa hiyo ninavyosogea huku sitaki kwenda mwenyewe. I'm real. Bila Mungu sina mahala na kwenda. Ndio maana nikaanza na Mungu. Hamna kitu kimekuwa posted. Yaani kitu cha kwanza kinachoruka hewani ni our YouTube channel sasa hivi. Lakini hakuna kitu kimekuwa posted popote, sio Instagram, sio Facebook, kwa sababu niko real kwenye ninachokifanya. Mungu kwanza, mengine yatafuata. Kwa sababu najua katika Mungu nitapata vya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utajikuta ni mtu usiyeridhika kwa sababu huna kipimo cha mafanikio. Unajua kwamba nilikotokaga ni hapa, natakiwa niende hapa. Sasa ukiiga huna hata hayo maono wala malengo. Unachotaka tu mimi nifike level ile ya kitu fulani. Yaani hela niliyozungusha hapa izunguke, inisaidie japo nianze kutoka hata hapo Zanzibar. Taratibu itoke hela za kuzaa, unakumbuka? Nataka hela izae, hela izae inabeba mimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pesa ingie kwenye mzunguko kuna gharama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu asiyeridhika wala kujawa na shukrani kwa sababu huna kipimo cha mafanikio kwako. Aliye halisi anajua alikotoka, anajua alipo na anajua kwa nini anafurahia alipo. Kwa sababu anajua kuna mahala na kwenda. Hasara ya tatu, utakuwa na hali ya kukosa amani na utulivu mara zote. Kwa sababu utajikuta unaishi katika hali ya ushindani wa siri unaoambatana na wivu na kutamani vile unavyowaiga, na unatamani waishie pale wasiongezeke. Kwa sababu gani? Unayemtazama atakuwa mbele yako daima. Akidumaa umedumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa na hali ya kukosa amani na utulivu kwa sababu unajiingiza katika hali ya ushindani wakati wote. We mwenyewe tu. Huwa mara nyingi mimi napenda sana huwa siposti, yani huko kwenye social media huko, sijui Instagram nini, huwa siposti chochote, ila huwa napendaga kusoma comments za watu. Unakuta mtu anasema biashara ya vipodozi tu imemfanya mtu aende Ulaya. Watu wana illegal business mengi tu. Mimi nimejaribu, mbona nimekwama? Shoga, usiparamie shamu ambayo sio yako. Kuna vitu mtu anaweza akaviona vidogo, lakini mwenye neema navyo vinawatoa. Si kuna wadada wa kazi kwenye kazi za ndani wamejenga, hawapo? Hawapo. Mtu na neema yake. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia kwamba huyu mtu kazi ya vipodozi tu ndo maisha yote haya. No, kuna kitu kinaitwa bahari ya Shamu. Ili kuivuka, kila mtu anabidi apite na upako wake. Huna upako usiige, utaingiza mtaji utaliwa. Uliyemtazama yuko kule ng'ambo ya pili. Juzi ulimuona sehemu fulani, kesho kutwa utamuona huko. Maanake siku hizi kipimo si watu wanaangalia maisha ya watu mtandaoni.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na hali ya kukosa amani na utulivu, na tunajua utulivu ni nini kwa mwanamke. Utulivu ni nini? Asiyetulia hata akipaka makeup haikai. Inakaa vipi wakati kimoyo kinapita muda wote? Ina maana huyu kanunua tayari simu nyingine mpya. Hata kwa kukopa lazima ninunue. Huwezi kutembelea neema ya mtu. Unapoiga unajaribu kutembelea neema za watu wengine. Lakini unapokuwa halisi unatembelea neema ya kwako. Kuna namna ya kwako Mungu ana uwezo wa kukufanikisha kwenda popote unapopahitaji. Hasara nyingine, unakuwa ni mtu unayejihami sana. Unakosa ujasiri. Ukiwa challenged kidogo tu unafoka, unawaka. Unawaka. Kwa nini mnanifuatilia? Tukufuatilie we gaidi. Si mtu kaona vitu anaangalia anataka ajue. Anayeiga hana majibu kwa sababu haelewi. Si ndio? Haelewi. Yani hana majibu, yani kuna maswali hana majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia la mwisho kwenye hasara, utajiingiza kwenye utumwa wa kifikra kwa sababu umefungwa katika kukopi. Huwezi ukajifunza vitu vipya, huwezi ukawa mbunifu kwa sababu unachofanya sio kile cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasoma kitabu kimoja cha Dangote kinasema 10 Commandments of Money. Katika kitu cha kwanza amekizungumzia, amesema fanya kitu ambacho una shauku nacho. Kitu unachokipenda kitakupa shauku ya kufanya nini? Ya kuendelea mbele. Kitakupa shauku ya kuwa mbunifu. Sasa kuna watu wanaiga vitu ambavyo hawavipendi. Yaani havipo akilini mwao. Ana ni sawa sawa na mimi leo nifanye biashara ya makeup. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna watu ananiangalia tu hivi hapa, Hasani mtumishi, event ijayo lazima nikupake ka makeup kadogo. Yaani kuna kakitu kashaona hapa. Si kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ukiniambia nifanye biashara ya makeup, yaani kwanza unanipa mawazo, inabidi unipe na nini ile gofen nishushie kwanza, kutuliza akili kuelewa hichi kitu. Kila mtu ana neema yake kule aliko na shauku yake. Shauku yangu mimi ni kufundisha na kuona mtu maisha yake yanabadilika, anarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Hata kama akinizidi vyote, sifa na utukufu vinabaki kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu mimi siangalii hatua anayopiga. Naangalia lile kusudi Mungu aliloweka ndani yangu nimelikamilisha, nafsi yangu ishakuwa satisfied. Alafu masuala mengine hayo, neema ya Mungu itanisaidia kulingana na mtazamo, maneno yangu, bidii zangu na ninachokiona. Huwezi kupokea kitu ambacho hauna. Never. Yaani huwezi kupokea kitu ambacho huna picha, unataka nini? Hauwezi kukipokea hata siku moja. Kuja Millennium Towers leo hapa, ulikuwa na picha, unakuja hapa ukafika. Sasa kuna watu hawana picha ya wapi wanataka kwenda. Moja wapo ni hawa wanaoiga maisha. Hawajui wanataka kwenda wapi. Kwa hiyo madhara mengine ni kwamba unajiingiza kwenye utumwa wa kifikra. Kwa sababu huwezi kuwa mbunifu. Yaani wewe unachoangalia ni fulani. Fulani akidumaa umedumaa. Fulani akipanda unasogea. Tena kwa kutumia nguvu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wametutangulia kwenye mambo mengi na wanatuvutia. Tunapaswa kujifunza kutoka kwao, lakini tusiishi kama wao. Tujifunze ili tujue gharama ya kufika mazingira waliofika. Katika kitu ambacho mimi binafsi nilikifanyaga, baada ya mtumishi wa Mungu kuniambia hivyo na hilo likastick, nilimfuata mtu mwingine ambaye najua yuko kwenye platform kama ninayoifanya. Huyu mtu alinishika mkono vizuri sana. Akaniambia, nikwambie kitu, taratibu ni hizi. Aliyekutangulia amekutangulia tu. Vingi anavijua ambavyo wewe huvijui. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia huku maisha ya huku yako hivi. Kuna A, B, C, D, E. Ukifanya hivi kwa namna hii, mimi ndivyo ninavyofanyaga. Ila wewe kwa sababu lengo lako ni kujifunza, fanya hivi. Alafu kwa sababu una Mungu ndani yako atakuelekeza hatua za zaidi. Lakini kuna hivi vitu usije ukavifanya. Kwa sababu as I'm telling you, ukiwa serious ukamaanisha kufanya unachokifanya. Akaniambia nakupa miaka 3 tu mbele.
Hiki kitu kitakulipa, utakielewa. Vile vitu alivyoniambia nisivifanye, nilikuwa naviona kama sivielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa just the beginning, yani sielewi naanzaje. Nilianzia nilipo na kile nilicho nacho, taratibu nikasonga mbele. Baada ya siku chache vile vitu alivyokuwa ananiambia vikaanza kufanya nini? Kuinuka. Kwa hiyo nina taarifa navyo. Kwa mfano, aliniambia umeshakubaliana na watu unakwenda kufundisha, mmekubaliana let's say labda ni 500,000. Umestick hapo. Ikitokea mwingine yeyote anakuja nyuma yake, hata kama ana milioni 2, don't go. Stick pale ulipopakubali kwanza. Ndivyo hivi vitu vinaenda. Nisingekuwa na maarifa yale, kwa rafu zinazoenda sasa hivi, wewe ungekuta nishakwama. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani najaribu kutoa mfano mdogo tu kwamba aliyekutangulia amefanya nini? Ana vitu vya kukuelekeza. Kwa hiyo kama ni biashara ya chakula, omba Mungu akuinulie mtu wa kukupa mwongozo. Mungu ana watu wenye roho nzuri. Kama ni biashara ya nguo, omba Mungu akuelekeze kwa mtu. Mungu ana watu kwenye biashara ya nguo atakuongoza. Usifanye mwenyewe. Neno la Mungu lipo, lakini unahitaji watu ili maisha yako yasonge mbele. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka kuanzia sura ile ya 6, amini kuanzia sura ya 6 mpaka sura ya 12, kuna mtu pale utakuta stori zake anaitwa Musa. Musa alipewa jukumu kubwa sana ambalo at the end of the day limempa umaarufu mpaka leo tunamjua. Ili jukumu alilokuwa amepewa Musa, ukiangalia kabla ya Musa kupiga hatua yoyote, kuna maswali magumu alikuwa anaulizanaga na Mungu. Anamwambia Mungu, mimi sio mzungumzaji, itakuwaje sasa? Mbona unaniambia mimi nikafanya hichi kitu wakati? Anamwambia wewe ndiye utakayefanya. Kwa sababu gani? Mungu ameweka kusudi ndani ya Musa na alimwamini Musa kwa sababu alijua kabisa kwa mazingira niliyompitisha Musa kwenye maisha yake, kuna mahali anatakiwa afanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Musa yeye wakati anasemezana na Mungu, alipokuwa tu tayari, ndipo akina Haruni wakainuliwa kushirikiana na Musa. Musa alikuwa mjui Haruni, aliinuliwa mpaka wanakuja kumface Farao. Tayari Musa alikuwa amejipanga. Kuna vingi alipitia huku nyuma. Kumbuka ni Musa kwa makosa ya kuua ilibidi aishi porini. Kule porini akapotelea huko mpaka pale Mungu alipomrudisha tena huku. Mungu anamrudisha kwa jukumu kubwa la kuwakomboa wana wa Israeli. Mungu anampa maelekezo, anamwambia mimi ni Yehova, niko na nyinyi. Nenda si kama Musa, nenda kama mtu uliyebeba kusudi langu. Ndio maana anasema ya kwamba enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakachokiongea. Kwa hiyo kuna vitu ili uwe halisi lazima ujue Mungu atakupa unavyohitaji kwa wakati husika. Neema ya Mungu kwetu si neema kiporo, ni neema fresh. When it is needed, huwa neema ile inainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio neema kiporo ya jana. Ndio maana anasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo kuna neema unaihitaji specific kwa ajili ya eneo fulani. Ukifika pale, ile kwamba upo na Mungu, ile neema itajidhihirisha kwako. Hivyo vitu haviwezi kuja mpaka uamue kuwa halisi. Na kuwa halisi kwanza lazima uanze na Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anajua unahitaji kina Haruni, unahitaji kina nani, kwa sababu kuna kina Farao. You will meet them somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Akina Farao kwenye maisha wana mbwembwe nyingi sana. Imagine Musa na kote huko alikotoka, amefika pale kwa Farao, anaanza kufanya maajabu. Ya kwanza si Haruni, si Musa na Haruni wanashirikiana. Tunaambiwa na watu wengine walikuja wakaongezeka ambao Mungu aliwaunga pamoja. Tunaambiwa alipofika pale Haruni akaambiwa na Mungu aweke fimbo chini, ibadilike kuwa nini? Nyoka. Ikabadilika. Farao mzee wa kuiga, mzee wa kukurupuka, akasema waiteni mafundi. Mnaoenda kwa mafundi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamna jipya chini ya jua, vilikuwepogi.
Farao naye si alikuwa na mafundi? Mafundi si waliweka nyoka pale. Kilichofuata ni nini? Walimezwa. Usicheze na mwenye neema. Huwezi ukafanya kama yeye. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa kwamba kuna kina Farao wanakusubiri mahala. Hata wakijaribu kutaka kukuvuruga, yuko Mungu atasimama kwa neema yake. Kwani akina Musa na Farao wakati amini Musa na Haruni wakati wanaenda kumface Farao, walijua kama yule nyoka waliambia atamezwa hata nani? Wale watatengeneza nyoka kama yule, walijua? Yaani wakati wanaenda, si walikuwa wanajua kabisa kwamba hapa sasa tulipo tuko full kamili. Yaani kama tunasema ni kutoboa hapa, Farao hatoboi. Wamefika pale wameweka nyoka, Farao kaita mafundi, nyoka zimetoka. Maanake kibinadamu tayari pale walihitaji neema ya pale pale ya kufanya nini? Ya kuwabeba. Tunakumbuka kina Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wanatumbukizwa. Wewe unafikiri kibinadamu hamna hofu pale? Kukaa na nge tu una haha kama umepoteza figo. Nge katupwa kwenye nini yule simba. Wametupwa mule kwenye tanuru la moto, sorry. Kwenye tanuru la moto. Lakini walipita. Mwenye neema anapita ambapo pengine pana meza wengine. Usicheze naye mtu mwenye neema. Mwenye neema ni yule aliye halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ana namna ya kupitishwa. Biblia inasema nijapopita kati ya bonde la nini? La uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Ni bonde huwa watu wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Musa kiutendaji alikuwa ni mtu ambaye hakukurupuka tu. Alianza na Mungu. Na mpaka anafika mbele ya Farao, alikuwa Musa tayari na experience nyingi za kumhusu Mungu nyuma. Hata wewe kuna siku itabidi ufike mbele ya watu wajue kwamba wewe ni fulani, kuna kitu unakifanya. Ile kwamba una neema ya Mungu ndani yako itakusitiri, itakupigania, itakukuza. Kikubwa, kubali kuwa halisi. Nilikuwa naweka msingi, tunaingia kwenye uhalisia wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu original huwa ni gharama. Kitu original huwa ni nini? Ni gharama. Kopi huwa sio gharama kwa sababu ni kitu rahisi. Kopi ni chena, ni nafuu sana. Oprah aliwahi kusema siku moja, unapojua wewe ni nani, ni nini unatakiwa kufanya, utasimama katika hekima, kwa sababu kamwe hutafanya vya watu wengine. Ni sawasawa na ofisini tu kule tunapopewa zile job description, tunapoingiaga tu, si tunapewa majukumu eh? Huwezi kwa ofisi inayoeleweka, huwezi ukaingilia majukumu ya mwingine kwa sababu una ya kwako unayotakiwa uyafanye kwa masaa ya kazi. Kwenye maisha kila mtu ana vya kwake anatakiwa kuvifanya. Kila mtu, mimi na wewe, tuna vya kwake, tuna vya kwetu. Kuna mazingira matatu nataka ujitathmini mwenendo wako. Wewe ni kopi au ni halisi? Kwa sababu itakusaidia. Hapa mimi nazungumza yamkini na binti, yamkini nazungumza na mke, nazungumza na bibi, yamkini nazungumza na kijana, kwa sababu wapo media team wetu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mazingira ambayo lazima ujitathmini kwa sababu ni kwa usalama wa afya yako na uhai wako. Maanake at the end of the day kila kitu tunachopewa humu duniani tumepewa tu kwa neema ya Mungu, ni kwa muda. Kuna wakati inabidi hivi vitu vitoke mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha hata watoto tuliopewa mikononi mwetu, kuna wakati itabidi waambatane na wenzi wao, na wasipoambatana tutaanza kumuuliza Mungu maswali magumu. Eti mama mkwe, si ilibidi Eugene ambatane na mimi maisha yako yaendelee? Bwana Yesu apewe sifa. Niko na mama mkwe wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Eugene angekuwa hajaoa mpaka leo mama mkwe ungekuta anaomba na kufunga. Ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo tusijisahau kwamba being a woman, yani kuwa mwanamke, Sio umemaliza, ni mama utalelea. Unaowalelea watakuwa, wataelewa umuhimu wa mapenzi duniani, wataoa wake zao, watakuwa na wame zao, wataendelea na maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambazo Mungu ametupa neema kuweka mikononi mwetu ni sehemu ya maisha, lakini hazijabeba maisha yote. Kuna wale watu ambao Mungu ametuumba ili mwisho wa siku tukirudi kwake tukajibu kitu nilichoweka ndani yako ulikifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa mama ni neema iko juu yetu. Mungu asante. Tunapaswa kusimama kwenye nafasi zetu, tuwalee vizuri watoto wetu, wafike wakati wa Bwana, waendelee na maisha yao. Kuwa mke ni neema, Mungu asante. Tunapaswa kusimamia vizuri ndoa zetu, wame zetu wafanikiwe, maisha yaendelee. Kuwa bosi ni neema. Kuna kuwa wewe, nafsi hai inayoishi, ile ambayo inapaswa ijitathmini leo kwamba je, mimi ni halisi ama ni kopi? Cha kwanza ni eneo la kiroho. Eneo la kiroho. Tumefika kwenye eneo sasa la kuanza kujitathmini. Eneo la kiroho. Jitathmini, wewe ni kopi au ni original? Aliye original ana mahusiano binafsi na Mungu wake, wanajuana kwa lugha nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, aliye original anajuana na Mungu wake. Wewe unajuana na Mungu? Jitathmini, kwa sababu mahusiano yako binafsi na Mungu ni kitu cha msingi sana kuliko chochote humu duniani. Maana kuna wakati kwenye maisha utabaki wewe na Mungu. Tulitoka kwake, kwake tutarejea. Kwa Mungu ni mtakuja iliyokamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe na Mungu mnajuanaje nyinyi wawili? Kwa sababu kuna watu jamani wana upako ulipo mahala. Palipo na upako na upako, pasipo na upako sina. Maisha ndo haya haya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jitathmini. Una muda binafsi na Mungu wewe kama wewe? Ni kweli tunakujua umeokoka. Lakini leo hii, yani wala usiende mbali, leo hii ushapata muda binafsi na Mungu? Si tunajua Daudi aliupendeza moyo wa Mungu. Na mojawapo ya kitu Daudi alikuwa anafanya, tujifunze Godly Woman, tulikuwa tuna kitabu tunaendelea nacho, Woman After God's Own Heart. Tunajifunza tabia za Daudi ili tuupendeze moyo wa Mungu. Mojawapo ya tabia ya kuupendeza moyo wa Mungu ni kumweka Mungu kwanza. Nasemaga usianze siku kwa kuicharua kama jogoo. Yaani kuna watu wanaamka tu wewe wanaanza kufoka. Amelala tayari anasikia nani huyo? Nani huyo kaamka huko nani? Hujui kaa wengine tumelala huku. Tabia za jogoo hizo. Tabia ya mtu feki mbele za Mungu. Mtu ambaye ni halisi mbele za Mungu anajua awali ya yote Mungu. Nasemaga madhabahu ya kwanza ni kitanda chako. Ukiamka tu piga magoti, mwambie Mungu asante. Nimeamka salama na kukabidhi siku nzima ya leo, uso wako uende pamoja nami. Wangapi leo tumefanya hivyo? Aliye halisi anajua Mungu anataka hiki na anakifanya. Aliye feki anakurupuka. Anaanza siku. Jioni ikifika anasema ni leo mambo yangu hatajakamilika. Mambo yepi? Hana hata to do list kwamba haya ndio napanga kuyafanyia kazi siku ya leo, alafu anasema hajakamilika. Lakini mtu huyu tukimfanyia tathmini kwenye social media huku, yupo full time. Hakosi. Mpaka katuni ile ya kuchanganyikiwa anatuma, yani kwamba hapa akili imefreeze, sijui na comment nini. Maanake hapitwi. Ila mtu huyo hajapata dakika 5 za kuwasiliana na Mungu. Aliye halisi, anayemaanisha mimi ni mwanamke mcha Mungu, ninayemjua Mungu, wanajuanaga na Mungu. Akiamka tu asubuhi, Mungu kwanza, alafu mengine atafuatia. Jitahidi uwe halisi kiroho, usikute wewe unajijua ni halisi kumbe kopi. Wajina upo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke Halisi anamjua Mungu yeye binafsi, kuwa Mungu ni nani kwake, na anapata muda na Mungu. Kwa sababu Mungu anachotaka ni muda wetu sisi na yeye. Sisi na yeye, yani wewe binafsi kama wewe. Tunakumbuka historia ya Mariam pamoja na Martha kwenye Biblia. Tunaambiwa kwamba Martha amewakilisha wale watu ambao wakogi bize na kazi za Mungu, wakiamini wako bize na Mungu. Kwenye kwaya ya wamama yupo, kwenye maombi yupo, kwa wababa wakipelea kidogo anaenda kutopa hapo. Yaani hataki kazi ya Mungu ikwame popote. Lakini hanaga muda wa kukaa na kutulia na Mungu yeye binafsi. Aliye halisi jamani, mlokole halisi aliyeokoka anayemjua Mungu, anajua kutulia na Mungu peke yake. Kwamba Mungu hapa inakuwaje? Kuna rafiki yangu mmoja alinifundishaga akaniambia, bwana mimi naongeaga na Mungu as my very good friend. Yaani naambiaga tu Mungu hapa inaendaje? Kwa sababu ametengeneza mahusiano ya kirafiki. Nawaelezaga, narudia. Mungu yupo, mtengenezee njia, utamuona. Mungu hayupo kwenye makanisa. Mungu yuko ndani ya mtu. Nakwambia utawekewa mafuta, utamwagiwa mpaka maji ya pipa. Kama Mungu hayuko ndani yako, nothing will change. Lazima uwe naye binafsi ndani yako ili uone unavyohitaji kuviona. Kwa sababu ulipo Mungu yupo. Huhitaji muujiza. Unapomhitaji Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Unamuita. Kitu kidogo tu kimekutokea tayari unapiga simu kwa mama. Mama hapatikani, unapiga kwa shoga yako. Shoga yako hapatikani, umebaki unaanza kupaniki. Kichwa kinauma. Kama unavaa na miwani na kulemea unavua. Na viatu unavua. Yaani manake tayari hali ishakuwa ngumu. Lakini Mungu ni kimbilio letu na nguvu nyakati zote. Usiku wa manane una changamoto, kila anayelitia jina la Bwana ataokolewa. Ni kweli sasa hivi taarifa ni nyingi, wazazi tunaambiwa, si ndio? Lakini anayemjua Mungu binafsi anajua ni kweli dunia ina taarifa zake. Lakini aliyeketi juu ya vyote ana mkono wake. Walipo watoto wangu, Mungu yupo. Nitafanya ninachotakiwa kufanya. Huwezi ukakumbatia watoto wako popote. Lazima waishi na watu. Kwa hiyo tuko kwenye kizazi ambacho unatakiwa kumjua Mungu wewe binafsi. Mjuane na Mungu ili ujue unamwambia nini Mungu, atakusaidia, atakupigania kwa namna ya kwake. Kwa sababu habadiliki. Mazingira yanabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Be real. Uwe na Mungu wako halisi. Mungu ni nani kwako? Mungu kwako ni baba. Mungu kwako ni Mungu. Si unajua akisimama kama Mungu, Abba Father, without you I am nothing. Mungu unamchukulia kama mshikaji. Mungu unamchukulia kama mtu wa kumshirikisha ukikwama. Lakini mimi nakwambia kuwa halisi. Ukimchukulia Mungu kama last resort, kama mwanzo, mwisho, Alpha na Omega, hakuna kitu utakwama. Tunaye Baba, mkono wake upo mahali ambapo hatupo. Ana uwezo wa kutupigania kila kinachotuhusu, nafasi zetu maofisini, biashara zetu, uzao wetu, maisha yetu. Kikubwa tumpe nafasi. Tusiwe bize na kazi za Mungu, tuwe bize na Mungu mwenyewe. Haina maana uimbe kwaya, haina maana ujitolee matoleo kanisani ya kila namna, wakati wewe binafsi humjui Mungu unayefanya hivyo. Katika kumjua Mungu kuna tabia zetu za kibinadamu nyingi zinawekwa pembeni. Ndio maana leo tuna walokole wa Mbeya kwa kituo cha tunashirikisha tuombeane. Usinishirikishe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni umbea tu, unanishirikisha nini? Anayeamini kweli anajuaga kuomba kwanza. Juzi nikawaambia msifuadi fuadi mavitu ya ajabu ajabu, kwa sababu ndivyo mnampa shetani nafasi ya kujitanua zaidi. Dawa ya tatizo ni kulikatiza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuna walokole wengi leo wanafanya vitu vingi vya ajabu, jina la Bwana linatukanwa.
Ila ukiangalia ni wale walokole ambao upako kupwa, upako kujaa. Palipo na upako na upako, pasipo na upako twende kazi. Maisha ndo haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili na la tatu kwenye kiroho, sadaka zako unazitoaje? Kuwa makini sana na namna unavyotoa sadaka zako. Ni mlango wa baraka au laana? Sadaka huwa tunatoa kwa moyo. Sadaka tunatoa kwa moyo, tena moyo wa kupenda, na tunampa Mungu kwa sababu tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukampa Mungu chenchi alafu utake baraka kamili. Zitoke wapi? Mungu hazihakiwi mwaya. Mwambie rafiki yako, Mungu hazihakiwi mwaya. Unachopanda utavuna. Kuna watu wanabarikiwa jamani, sio uchawi. Mi kuna mtu mmoja nimeona anaenda spidi sana kimafanikio. Nikakaa naye chini nikamwambia, hivi wewe, hebu niambie, what's going on? Yaani wewe vipi? Yaani wewe unafanya fanya nini chini ya ili jua? Maana naona zinakuja tu. Akaniambia, my dear, katika kitu mimi nafanya kabla ya kuanza chochote natangulizaga sadaka. Kwa sababu sadaka kwangu ni funguo. Na kama nataka hela nyingi natoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia that is my principle. Mungu amesema tumjaribu kwa njia hiyo, ndicho ninachofanya. Lakini pia yupo mwingine najua kuna grupu tupo akatushirikisha, akasema yeye kwanza fungu la 10 atoe 10%, anatoaga na zaidi. Saa nyingine mpaka 50%. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakwambia yeye kila mwaka, mwezi mmoja katika mwaka, anakwambia anatoaga sadaka ya malimbuko kila Januari. Huyo mtu hautafanana naye shoga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tuongee tu kweli. Yaani huyo kufanana naye sahau. Yaani huyo sahau. Unachopanda ndicho utakacho. Watu wanapobarikiwa usiwe mwepesi kuwaongelea mabaya, ndio maana nakwambia uwe halisi dia. Ukitenda vyema utapata kibali. Mwambie rafiki yako uwe halisi dia, uwe halisi dia. Si unajua tunajitahidi kupamba ili tuelewane. Mwambie uwe halisi dia. Kibali kipo. We tenda vema tu. Mtu anatoa fungu la 10 30%. We fungu la 10 mpaka leo unajiuliza gross, take home, sijui nini. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wako bize kutafuta baraka, we uko bize kutafuta hivi Mungu anachosema anaelewa kweli? Hivi kweli kwenye gross, kwenye yani hapa kwenye take home, kwa unaanza kujiuliza. Unaanza kuuliza tena maswali. Jamani, hivi hapa sadaka inatolewa wapi my friend? Hey, ukijua nguvu ya sadaka utatoa zaidi, upokee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliye halisi anajua nikitaka mpenyo kipesa natoa nini? Sadaka. Na makanisani huko wakizungumza sadaka huu unapiga kimya, wenye sadaka tutatoa. Sio tu kwanza kusema huyu naye kila sadaka anatoa, wewe unajipandia laana. Acha kazi ya Mungu iende mbele. Huna kaa kimya. Wenye nazo watafanya nini? Usiwakatishe watu tamaa. Kwa hiyo kuwa halisi kwenye maisha yako ya sadaka, ujiulize, hivi kweli kila siku asubuhi unakimbizana kuomba chenchi ugawanye kwa watoto? Hivi Mungu ana shida kiasi hiko mwanamke mwenzangu? Unawapa watoto chenchi. Ukikosa unaambia nendeni, Mungu anajua bwana nitakayotoa mshatoa na nyinyi. Wape watoe, wewe usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuwe serious jamani, ili tumuone Mungu kweli kweli, si ndio? Unataka kumuona Mungu, hutaki kulipa gharama. Tuwe makini na sadaka zetu na tuzitoe kwa utaratibu unaofaa, kwa sababu ukitenda vema lazima ufanye nini? Upate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho kwenye kiroho, una utumishi wa Mungu ndani yako. Una utumishi wa Mungu ndani yako. Na kama una utumishi wa Mungu ndani yako, fanya kile ulichonacho bila hofu, kwa sababu utadaiwa. Kazi ya Mungu imewekwa ili watu tuifanye. Tusipofanya, kuna mahala italegea. Kuna mahala italegea, na kazi ya Mungu ikilegea wakati wewe ulitakiwa kufanya, uwe na uhakika ya kwamba utadaiwa. Kwenye kumtumikia Mungu ni fursa ya sisi kuheshimishwa. Uwe halisi. Jumuiya wanakujua au ndo wanatafutana ni yupi? Ni yule aliyenyoa au aliosuka, mnene, mrefu, mfupi.
Tujue utumishi Mungu alioweka ndani yetu na kuthamini taratibu zote za makanisa yale tunayoabudu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaishi maisha yale halisi ambayo yana baraka kwetu. Kwa sababu jua unapotumika kwa Mungu kulingana na kile kitu kilichoko ndani yako, mwisho wa siku Mungu anakurudishia wewe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amesema mtu akinitumikia Baba atafanya nini? Atamheshimu. Sasa jitathmini kiroho. We kweli mlokole? Si umeokoka wewe? Mungu anakujua au leo umeparua tu siku? Haleluya. Tunatakiwa tuanze siku na Bwana. Mungu anatakiwa awe na nafasi katika matoleo yetu na tunapaswa kumtumikia Mungu. Lazima tuangalie katika mazingira hayo sisi tuko upande gani? Kwa sababu tusipokuwa halisi na tukajihesabu kama sisi ni walokole hapa duniani, tutakosa mbingu. Mungu ni yeye na sisi, hayuko na watu wengine. Na maanisha Mungu wa yule na Mungu wako ni Mungu wetu. Kuna vitu vya kwako huwezi ukavipata ukiwa kwenye grupu la wale. Lazima uende wewe kama wewe. Alafu tukiwa na wale tunaenda kwa umoja. Tuombe pamoja kwa sababu kuna baraka katika maombi ya pamoja. Tuende wenyewe kwa sababu kuna baraka katika maombi ya kuomba sisi wenyewe. Mungu anaelewa lugha zetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kimwili, jitathmini. Hali ya afya yako na uimara wake ama ubora. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa tufundishane yaliyo mema, si ndio? Si ndio? Hebu jitathmini kwenye hali yako kiafya. Afya yako ni imara? Kwa sababu afya zetu ni kwa faida yetu. Ukiumwa ni wewe, ukiwa sawa ni wewe. Tutakupa pole tu. Lakini ukweli ni kwamba maisha yako ni wajibu wako. Afya yako ni wajibu wako. Mwanamke mcha Mungu, mwenye akili, anayeongozwa na nguvu na hadhi, lazima ajue ideal weight yake ni ngapi. Uzito ule ambao anauhitaji ili uwe sawa ni kilo ngapi. Lazima uzijue na upambane kuwa kwenye hizo, kwa sababu zitakusaidia mambo mengi ya kiroho na ya kimwili. Ikifika mahala ukaona mwili wako unakulemea, sio kitu kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale panakuja tuwe na kiasi. Mwanamke unatakiwa ule vizuri, usile sana. Unakulaje chapati tatu, supu, Pepsi baridi na maji ya kunywa makubwa kwenye pochi? Bwana Yesu asifiwe. Unasema maisha ndo haya haya, acha nile. Mbinguni ni kuimba tu, tunakula kwa step. Duniani afya yako pia inatakiwa wakati mwingine upande milima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine upande ngazi hapa na pale. Mtumishi wa Mungu, mimi siwezi kuamka alfajiri kuomba kabisa. Yaani nyumba yangu sijui ina kitu gani kinazunguka. Unakulaga saa ngapi kabla ya kulala dia? Unakuta mara nyingi saa 2 au saa 3. Unakulaga nini? Chakula kilichopo mtumishi, my friend. Huwezi ukala wali maharage ukashushia chai ya rangi ukapata nguvu ya kuamka alfajiri kuomba. Hapo shetani hayupo. Hapo shetani hayupo. Hapo ni umevimbirwa tu my dear. Mind your steps. Tunakula vizuri, hatuli sana. Inakuwaje mwanamke unakula mpaka unatangaza nimeshiba? Shibe mwana malevya. Shibe jamani, yani shibe ni mbaya. Hivi hapa siwezi kufanya lolote, nimeshiba. Aliye halisi anajijua ya kwamba kula ni sehemu ya ratiba katika maisha. Kuna mambo mengine yanatakiwa yaendelee baada ya pale. Ukiona ukishakula haihila ikai tena, inabidi ujae flat shoes, change. Mara tena hata step huwezi kuzimudu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jali afya yako na uimara wako. Vitu vya kuzingatia kwenye afya, hakikisha ya kwamba unajua uzito mzuri kwako ambao unakusaidia mwili usikulemee, alafu angalia vyakula unavyotakiwa kula.
Ukishaangalia vyakula unavyotakiwa kula, pia mazoezi ni kitu cha muhimu kwetu. Afya zetu ni mtaji wetu nambari moja wa kutufanya tujifunze hivi vingine vyote na kuvifanyia kazi. Wanasema you are according to what you eat. Kama mama usipokuwa na utaratibu mzuri wa chakula, usitegemee kama watoto watakuwa na utaratibu mzuri wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitathmini mfumo wako wa chakula ukoje. Je, ni wale ambayo unafunga, ukiona kuku unasahau kama umefunga? Unakula unatubu, unasema Mungu naye anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni yule ambaye hata ukikoroga uji wa mtoto unaonja mpaka unaisha, unapika mwingine kwa sababu appetite iko juu? Mwanamke aliye halisi na anayejijua katika Kristo anajua nini natakiwa nile, wapi natakiwa nile, muda gani sitakiwi kula tena. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine kwenye kimwili, jali muonekano wako kimavazi na uwe halisi, usiige. Situko kwenye kimwili sisi si ni wanawake. Watoto wanaovaaga ovyo kanisani wanavalishwaga na kina nani? Na kina baba na kina mama. Wanawake walio wajinga atakwambia na dada. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wa watoto wetu ni jukumu letu. Lakini huwezi ukatoa kitu ambacho huna. Ukijijua wewe vizuri na ukajua kuvaa vizuri, utaweza pia kuwavalisha familia yako. Si ndio eh? Mwanamke mwenye akili aliye halisi anajua mwili wangu ulivyo, ni nguo gani nikivaa nitapendeza. Anajua kutofautisha nguo ipi avae wapi. Kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Halazimishi mambo. Kwenye mavazi tunazingatia vitu vingi, shepu zikiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nguo iliyompendeza yule haitakupendeza. Ukiona tu imempendeza, angalia vipi mimi na yeye tunaendana. Ukiona tu kwamba kuna namna yeye amebinuka zaidi yako popote na we hujabinuka, basi kaa kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akina dada, akina mama, tusiige. Kwenye mavazi wana wa mbingu hawahigi. Wanajua kipi cha kuvaa, wavae wapi, na mavazi yao yawe kimaadili. Na mojawapo cha kukusaidia kuhakikisha ya kwamba mavazi yako yanakuwa na maadili, lazima uwe na amani na uhuru nayo. Usianze kujificha ficha. Nguo umevaa mwenyewe, alafu unatamani usiitwe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nguo umevaa mwenyewe, alafu mbele za watu unaanza kushusha shusha. Hiyo ni mojawapo ya ishara ya wanaoiga. Nilikwambia madhara ya kuiga mojawapo ni kutokujiamini. Unajijua shepu yako wewe ni kupendeza kuvaa suti. Vaa suti utapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasemaga, yani kuna nguo nimekwama. Yani siwezi kabisa kuzivaa. Lakini kuna watu naona wakivaa wanapendeza sana. Haina shida. Kikubwa usisahau kwenda katika hadhi. Maana sio tuseme nguo za ajabu sasa ndio uvae zile kaza za mamajusi. Nimesema hata kwenye movie uoni wanavaa wale manguo mpaka wanaburuza. Kuna nguo nzuri tu zenye ubora, zenye quality nzuri, zinamrudishia Mungu sifa na utukufu, na still uko kwenye fashion. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa halisi, zingatia tu ya kwamba natakiwa nifanye katika hadhi na ubora. Ni swala la kibiblia. Mwanamke hutakiwi kukurupuka unavaa chochote. Wanaotakiwa kukurupuka ndio maana hawakuwekewa mavazi dia. Pundamilia anaanza siku kwa kukurupuka. Kuku anaanza siku kwa kukurupuka. Wewe unaanzaje siku kwa kukurupuka? Lazima ujipange. You are a woman. Tumeambiwa kwamba sisi ni kitu chema. Usikurupuke useme I don't care. Tusaidie wapenzi watazamaji, we do, we care. Bwana Yesu asifiwe. You are a woman, be real. Kwamba mimi mavazi haya ndio yanayonipendeza na nitahakikisha ninayo ya kutosha. Kwa sababu ukiweza kujimudu wewe, utamudu na watoto wetu. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine kwa kuiga anasema ngoja nijaribu kununua hii nguo kama ya fulani, nione mimi itanitoaje. Ananunua, havai, hela akapoteza, hata akiba hana.
Anamwambia Mungu, tanua mipaka yangu. Akutanua kuelekea wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo majaribu jamani, tumwachie shetani, sio fedha zetu kujaribu mavazi. Najaribu tu nione sijui nitaonekanaje. Be you. Kwa sababu wewe ni original copy ya kimungu. Photocopy hainaga ladha. Yaani the way you are unapendeza ulivyo. Usiige kwamba nikienda kwenye hii event kila mtu atakuwa amepaka makeup. Za Godly Woman no problem. We njoo, mimi huwa sipakagi. Kwa sababu mimi ukinipaka ile kwangu zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwangu tayari ni zoezi zito. And there is no problem. Kuna mtu anapaka kwa sababu ni kitu chake, paka kwa utukufu wa Bwana. Usipake kwa sababu unataka uonekane mrembo. I'm telling you, wewe ni mrembo. Kwa hiyo unavyopaka ili uongeze ubora katika muonekano wako, glory to God. Lakini usiwe mtumwa kwamba ni mimi pasipo kitu hiki siwezi. Usiige. Kuna watu wanapendeza ndani ya makeup, ni kitu chao. Na wanapendeza kweli kweli na wanajua. Kabandike kope uone. Bandika kope na sio kitu chako. Hata mtumishi hapa unioni. Akili yako yote iko siku iishe ukatoe kope. Alafu ukiwa unatikisa macho, mimi unajua naona Nitakuuliza tu baadaye, vipi dia umebandika nini? Maana naona hujatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Jipende na ujikubali. Kisha jishughulikie kwa utukufu wa Mungu. Unapoona wengine wako ni wazuri wa kupendeza, kamwe usiseme ni wazuri kuliko mimi. Nani amekwambia? Kila mtu ni mzuri kwa namna ya kwake kwa utukufu wa Mungu. Kila mmoja aishi kiuhalisia kwa namna ya kwake. Na katika uhalisia tuzingatie maadili. Mavazi yenye staha ni kibiblia tumeambiwa. Be you. Kwa hiyo kama ikibidi uvae sketi ndefu mpaka chini, hakikisha imekukaa vizuri. Hakikisha isikupe shida kwenye kutembea. Kwamba inabidi sasa tuinue kama bibi harusi utembee. That's not right. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tatu nalotaka ujitathmini ni kiakili. Kiakili. Kuna msemo unasema you were born an original, don't die a copy. Umezaliwa ukiwa halisi, usife ukiwa photocopy. Nimesema kwenye kiroho jitathmini. Utajijua kwamba hapa kama ni ulokole na feki, mimi Mungu hatanijui. Yaani Mungu mimi ananiona tu kwenye kazi zake, lakini kama mimi uchumi wangu na mimi kwa Mungu havijulikani. Hapa lazima nibadilike. Nimekwambia kwenye muonekano wako, angalia afya yako. Jali afya yako, ni kwa usalama wako. Jali mavazi yako, kwa sababu mavazi yako yamebeba tabia zako. Tukikuangalia tu tunajua we ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kiakili kuna vitu ambavyo nataka nivitaje kwa haraka. Kwenye kiakili, ili kuwa halisi, uwe na maono na malengo na mtazamo wa kuongezeka kwenye kila kitu unachokifanya maishani mwako. Yaani lazima uwe na maono, unataka nini hasa? Godly Woman Annual Meeting ya mwaka huu, kuna malengo nilikuwa nayo kichwani. Na yale malengo nikayafikisha kwa kamiti yangu. Na kamiti yangu wakahakikisha wameyafanikisha yale malengo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa utukufu wa Mungu, kile nilichokikusudia naamini mpaka mwisho kitakuwa kimefika kwa mtu. Kuna malengo. Ili ukitaka kitu chochote kifanikiwe lazima uwe clear na maono na malengo. Nafanya hiki ili iweje? Ukiweza kufanikiwa hapo, kuna vitu hutavifanya maishani mwako. Namnunia mume wangu ili iweje? Yaani maono yangu hapa kwenye kununa ni nini? Ili aelewe. Maana kama ili aelewe, huo ni utoto na ujinga. Watu wazima wanaongea. My sis Jane, right? Watu wazima wanazungumza. Unanuna ili iweje? Ni wewe unanuna alafu baadaye tena mmekaa mnaongea tena mnacheka. Mpaka uje kukumbuka, hivi kumbe tulipishana, unanuna tena. Ile kwamba Mungu amekupa neema ya kuwa na ndoa, hamna mpango wa kuachana. Kuna vitu unavichukulia tu, hichi nacho kinapita. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na maono na malengo. Hiki ninachokifanya ili iweje? Hii sadaka ninavyoitoa, maono yangu na malengo yangu yakoje?
Ni watu waone nimesimama nimeenda kutoa au ni nini? Ukishajua tu maono yako na malengo, kuna vitu hautavifanya kwa kufata mkumbo. You do them kwa sababu unajua kwa nini unataka kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu aliye halisi kiakili hafuati mkumbo. Haambiwi tugome, tugome. Malengo ya kugoma ni nini? Mi kwenye haya malengo sipo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojitambuaga si ndio wale? Mko 100 mnasema tugomeni, yeye mmoja anakwambia sigomi. Wote amuingie ofisini, yeye anaingia. Kwa sababu akiangalia maono yake na malengo haoni sehemu ya kugoma. Yuko real. Haya ni maisha yangu, kuna vitu natakiwa nijibu mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jali muda. Huwa muda unaambatana na neema. Ili uwe halisi, uwe ni mtu unayejali muda. Yaani muda kiwe ni kitu ambacho akilini mwako pia ni kitu ambacho ni makini sana. Unajua ibada inaanza saa 1 kamili. Mchungaji anaingia. Saa 1:30 liturujia inaanza. Hakikisha kabla ya saa 1:40 uwe umefika kanisani. Ukijiona we saa 1 kamili ndo unaamka unaanza kukimbizana na watoto, my friend, kuna baraka unazikosa. Mungu aliyekupa watoto alikuheshimu na aliona una neema ya kuweza kuwalea vizuri wakitii kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tuwahi ibadani kwa sababu kazini huwa tunawahi. Inabidi tuwahi kwenye mambo yetu tunayojipangia kwa sababu vitu vimefungwa ndani ya muda. Ishinde tabia ya kugairisha mambo. Hapa Mungu anakupa neema, labda kuna vitu unafunguliwa uanze kuvifanyia kazi. Usiseme hivi vitu nitavifanya kesho. Leo una nini cha kukufanya ufanye kesho? Juzi nilikuwa nawapa story kwenye jumuiya yangu wakati wa neno. Kuna mtu alinipa, kuna rafiki yangu mmoja alinipa ka ushuhuda kake, nikajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu swala la kujali muda. Muda umeambatana na neema. Ukisikia kama Godly Woman tunaanza saa 2, mimi nilishasema tunaanza saa 2. Hata kama yuko mtu mmoja, tutaanza na maombi. Ndio ratiba yetu ya kila siku. Kwa hiyo ikitokea umechelewa utakosa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwenda na nini? Na muda. Ibadani, ibada inaanza fulani, nenda. Kuna baraka yake kwenye kuwahi. Umejipangia kwamba mimi kwa mteja hivi vitu natakiwa nipeleke saa 2, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe hekima sana eneo hilo, kwa sababu huwa muda unaambatana na neema. Alipewa nafasi ya kuchagua nguo kwa ajili ya harusi ya ndugu yake na dada yake mwenye uwezo. Si unajua kuna wale madada kama mimi alivyokuwaga dada yangu, na ndio yupo mpaka leo. Yaani kuna kitu ile mnatangaziwa tu shule kwamba kuna trip ya wapi, unaona dada mkubwa huyo kapita. Yaani chochote kinachohusu hela kikitamkwa unamuona dada. Si unajua hapa ndo unaenda kuomba. Sasa yeye anasema dada yao ni mtu mwenye uwezo sana, kwa hiyo akamwambia wadogo zake, nenda botiki yoyote chagua nguo, kwa sababu ni harusi ya kaka yao. Ilikuwa Jumamosi juzi. Ukishachagua utaniambia bei. Anasema wenzake wote wakawa wameenda wamechagua. Yeye akasema nitaenda tu, haina shida. Nitaenda. Anakwambia naahirisha tu, sijui hata naahirisha kwa sababu gani. Anasema kuna siku hiyo nimeamka nikasema kabisa kwamba leo naenda, ila nikaahirisha tena. Dada yangu usiku wake akaniuliza, unaenda lini kuchukua ile nguo? Maana nataka nimalize swala la kuwapa ofa ili tupendeze kama familia. Mimi nishanunua, sijui nini. Anakwambia hiyo siku usiku nikamwambia bwana nitaenda kesho. Anasema alivyoamka kesho asubuhi akasikia dada yake kafiwa. Ameolewa sasa amepata msiba. Alafu ule msiba unawahusu sana. Yaani kwa hiyo kwamba dada sasa ndo tajiri, ndo anatazamwa. Pesa zote inabidi zitoke pale. Anakwambia nimesikia taarifa ya msiba, naona nguo. Hapa kuna ile nguo tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema walienda kwenye msiba kule wakamaliza kila kitu, ilikuwa ni safari ndefu, na anakwambia kwenye safari alikuwepo mwanzo mwisho. Kwa hiyo hela zinazotakiwa kutoka anamuona dada yake akitoa. Anaona mume wa dada yake akitoa. Wameenda wamerudi. Kurudi anakwambia mia sina ya nguo mpya. Akili inaniambia we ni mtu mzima, huyu mtu katoka kwenye matatizo hana hela. Uhalisia unaniambia jaribu, you never know. Kwa hiyo akaamua kuingia kwenye uhalisia na kumkumbusha kwamba dada, vipi kuhusu wewe uone nimetoka kwenye msiba, tafuta nguo uvae huko. Mimi hela natoa wapi sasa hivi? Kwa Kwa hiyo anasema wenzangu wote wanavaa nguo nzuri kweli kweli. Sasa mimi mtumishi nimerudi kwenye ile ulichotuambiaga ya kwamba kila ulichonacho kinakutosha ukifikiri vya kutosha. Kati ya nguo zako ulizonazo kuna itakayofaa kwa harusi. Kuwa halisi. Ukizingatia nilishasema ukikopa ili kununua nguo hautapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakopa ili anunue nguo kukamilisha tukio fulani la muhimu. Be real. Be real, kuwa halisi. Kwa hiyo anasema nimerudi tu kwenye nguo zangu, nimechambua, wenzangu wote wanawaka hatari. Kwa hiyo juzi akaniambia what I have is enough. Imebidi nifikirie vya kutosha, nikachoropoa hapo nguo mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Muda unaendanaga na neema. Unachoweza kufanya leo usikiairishe. Kifanye kwa sababu kuna neema ndani yake. Ukiona neno limekujia kama hivi, yamkini Mungu anataka kukutoa sehemu fulani hivi ulikuwa na maswali, urudi kwenye mstari. Usiseme kesho. Kuna neema ya kukusaidia uanze wakati huu ili uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jali kutenda wajibu wako unaokusudiwa ili usiwe kwazo popote. Unapokuwa halisi, ni kazi unajua unafanya, concentrate kwenye kazi yako. Usiende kuangalia mke wa bosi miguu yake ikoje. Hivi huwa anampostigi status. Hivi wanaishigi maisha gani? Hivi fulani mbona simuelewi elewi? Maisha yako tu hujayaelewa. Unataka ujiongezee kuelewa ya wengine, sio sawa. Aliye halisi anajua niko ofisini hapa, kazi yangu ni hii moja. Nifanye kazi, nilipwe, niende nyumbani. Kwa sababu unapofanya hivyo, manake unampa Mungu nafasi ya kukubariki kwenye kazi zako. Amekupa kazi hiyo, unaishikilia kwa uaminifu na kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ishi vizuri na watu kwa sababu unawahitaji. Kamwe usijione kwamba uhitaji watu. Wewe sio kisiwa, ni mtu. Unahitaji watu, maisha yaende. Musa alimhitaji Haruni, alihitaji na watu wengine ili maisha yafanye nini? Yasonge mbele. Mungu ametupa neema, tuko hapa, wengi ni akina mama. Kule nyumbani watoto wetu kuna watu tumewaacha nao. Wale watu wanapitishwa tu maishani mwetu. Kadri Mungu anavyotupa neema, walivyo na jitihada za kukamilisha mambo yetu, tujitahidi kukamilisha na ya kwao. Tusiwachukulie kama watu fulani dhaifu hivi. Wao wangetibua ratiba leo, yamkini usinge kuwepo hapa. Yamkini nisinge kuwepo hapa. Manake wale wadada wa kazi wanaotusaidia kule majumbani, aliye halisi, mwenye akili, anayejua kwamba neema ya Mungu ndio inatusaidia kufanya chochote, wale watu ni watu wa kuwaheshimu sana. Wengine tuna biashara, tuna watu wanatusimamia biashara zetu. Tusiwa mistreat. Ni watu wanaokamilisha maono yetu. Mwenye akili anawaheshimu kwa sababu anajua yamkini niko na kina Yusufu kwenye maisha yangu. Tunakumbuka stori ya Yusufu na nyumba ya mfalme. Alifanyika baraka kwa uwepo wake. Usiwakatae kina Yusufu nyumbani kwako. Mungu amekupa neema, unaishi na watu kwenye biashara au kwenye nini. Aliye na akili na anayejua kwamba Mungu yupo, anaruhusu mtu kupita kwenye maisha ya mwingine. Hakikisha unaishi naye vizuri. Ni akili ifaayo. Lakini pia ni mojawapo ya nafasi ya kupanda mema ili tupate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la mwisho naloenda kumaliza nalo, kuna vitu ambavyo ni standard za kimungu ambazo hizi tunapaswa kuzifanya pia pasipo kuiga, ila ni kwa kujifunza na kuzingatia viwango vya kimungu ili Mungu atukuzwe kwa ajili yetu. Sisi ni GodlyWoman Learning Club. Tuna learn, tunakumbushana mwenendo mwema, tunakumbushana vitu vinavyofaa. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17a unasema hivi, jifunzeni kutenda mema. Manake kuna wakati inabidi tukumbushane kutenda mema, kuna wakati inabidi tujifunze ili tusikosee kutenda mema. Manake katika kujifunza ndiko tunapata understanding ambayo mtumishi wa Mungu Aurelia alituambia wakati anaongoza maombi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kuna vitu vimeandikwa, kuna tabia zimeandikwa ambazo kila mmoja embu awe halisi kwenye maisha yake akimlingana Mungu, akienenda kama Mungu anavyotaka. Kwa sababu mimi na wewe tukifanikiwa kuishi kwa namna hiyo, sifa na utukufu vitarudi kwa Mungu, lakini pia maisha yetu yatabarikiwa. Yaani inapokuja kwenye swala la kulitii neno la Mungu, wapendwa, kuna baraka. Kuna baraka katika maisha yetu sisi binafsi kama sisi. Sasa ukiangalia Tito 2:1-5, kuna tabia zimetamkwa pale ili neno la Mungu lisitukanwe. Mimi nitaenda kuzitaja chache kwenye hizi tabia. Zimezungumzwa nyingi. Zinasema uwe na kiasi, uwe mstahimivu, uwe na busara, uwe mzima katika imani, uwe na upendo, uwe na saburi, usiwe msingiziaji ama mbea, tuwe wasafi wa kimwili na kimazingira, tuwe wema, tuwapende wame zetu, tuwatii wame zetu, tuwapende watoto wetu. Sitagusa vipengele vyote, nitagusa vichache. Na cha kwanza ni hiki: uwe mwema. Kuwa mwema ni asili yetu wanawake katika Kristo ili tufanikiwe. Kwa sababu neno la Mungu katika Mithali 31 mpaka linazungumza kwamba mke mwema, mke mwema, mwema ni sifa. Sifa huwa inatengenezwa, huwa inatafutwa. Ndio maana tunapotafuta wadada wa kazi, tuna sifa huwa tunaziweka mbele. Nina rafiki aliniambiaga anatafuta mdada wa kazi, nikamuunganisha na mtu. Jioni nikamwambia, vipi yule mtu ulimpata mdada wa kazi? Akaniambia nina shida na mdada lakini sio yule. Nikamwambia vipi? Kama mdada amekuja hata acheki na nataka kae na watoto. Yaani acheki, yaani dada yuko serious. Sasa huyu atakaa na watoto kweli huyu? Mimi kwa kweli nimeona huyu hanifai. Alikosa sifa aliyoitaka kwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwema ni sifa inatengenezwa na we mwenyewe. Mungu anatutaka tuwe wake wema. Huwezi kuwa mke mwema kama sio mwanamke mwema. Tunaambiwa kwamba sheria ya wema inapaswa kuongoza maisha yetu. Katika jambo ambalo ukiliishi hilo kiuhalisia maishani mwako, utajikuta ni mtu mwenye raha sana. Tenda mema. Biblia inasema usichoke kutenda mema, utavuna usipozimia moyo. Unapofanya jambo lolote jema, anayekuona ni Mungu, sio watu. Ukiangalia watu wathamini wema unaoutenda, hutatenda mema popote. Kwa sababu kuna wanadamu wana asili ya kutothamini tu. Ile kwamba wewe ulichofanya ni chema, mbingu zimerekodi. Na mbingu zikirekodi, kuna wakati utahitaji wema, wema utakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na hiyo kanuni maishani mwako. Sema nafanya mema kwa sababu nahitaji wema wa Mungu uzingire maisha yangu. Usiseme natenda mema kwa sababu nataka nirudishiwe mema. Biblia imetuambia wazi kabisa ya kwamba kuna watu unawatendea mema watarudisha mabaya, wasikupe shida. Neno la Mungu lisilobadilika linatuambia tutende mema, tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ongozwa na sheria ya wema popote ulipo. Angalia tu ni lipi jema naweza nikafanya hapa, kwa sababu jema lolote ni mbegu. Ukiwa na uhalisia wa kuwa mtu mwema, nakwambia hivi, kila utakapohitaji wema, Mungu anakulipa, Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu upo kila mahali, ila ili uonekane kwetu lazima tuuvute, na tunauvuta kwa matendo yetu. Uwe mwema kwenye maisha yako binafsi. Na kuwa mwema kwenye maisha yako binafsi, cha kwanza jikubali, kuwa halisi. Kubali tu kuwa mimi ni huyu, ikinibidi niende kule kuna gharama ya kulipa. Kuwa mwema kwenye maisha yako ni kujinenea mema. Jisemeshe, jinenee mema wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu atakunenea mema.
Kama wewe mwenyewe ukijua kwamba hii ni sehemu ya kutengeneza ubora katika maisha yangu. Tuwe wema kwa watoto ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayestahili kuishi chini ya nyumba yako, ile kwamba wewe ni mama, kuwa mwema kwa yule mtu. Huwezi jua huyo mtu ni mke wa rais, amekuja kwako kwa njia ya mtoto wa kambo. Huwezi jua huyo mtu ni mfanyabiashara mkubwa sana, amekuja kwako kwa njia ya msichana wa kazi. Tenda mema, huwa yana malipo. Bwana Yesu asifiwe. Tutende mema kwa sababu ni Mungu ametaka tutende, yataturudia. Tenda mema kwa mume wako kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Kwa sababu unavyomtendea mema yeye, mambo yako yanaenda. Sio ili wao waturudishie mema, ili Mungu aturudishie mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa halisi na kumaanisha mahusiano yetu na Mungu, kuna neema Mungu anaachilia ndani yetu. Mojawapo ni kufanya vitu kama kwa Bwana. Kwa sababu tunapofanya kama kwa Mungu, kinachoturudia ni amani. Ameshasema mjue sana Mungu liwe na nini, ndivyo mema yatakavyo. Kwenye habari ya ndoa wamesema hivi, umtendea mema mume wake siku zote. Kwenye maisha kuna siku za aina tatu. Kuna siku inaeleweka, kuna siku haieleweki, kuna siku yani unajua kabisa kwamba leo vitu haviko sawa. Lakini tunaambiwa katika nyakati zote hizo tusipoteze nafasi za wame zetu. Ile kwamba hutoki kwenye hiyo ndoa, kaa kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ile kujikaza, eh? Wengine hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Na msemo wangu nasemaga, samahani, situkani, lakini nataka ukumbuke. Ushawahi kwenda kwenye hadhara ukajikojolea sababu chooni kuna mtu? Mshipa wa kujikaza unao. Bwana Yesu asifiwe. Eti dada Martha, yani kabisa uende chooni uturudie useme mkojo umetoka chooni kuna mtu. Hapana, unajibana, si ndio? Mshipa wa kujibana na kujikaza tunao. Linapokuja kwenye swala ya ndoa zetu tuliziomba. Ikitokea changamoto, umeona na sadaka tukatoa, na kufunga tukafunga, na kuposti tukaposti. Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, mbona uyakumbatii? Bwana Yesu apewe sifa. Just be good, kwa sababu ni Mungu amesema. Usiyemuumba huwezi kumbadilisha. Usivyovielewa rudi kwa Mungu yule ambao mna mahusiano nyinyi wangapi? Unamwambia Mungu, hapa hivi vitu vinakuwaje? Mbona kuna vitu sivielewi? Kwa sababu mwisho wa siku jamani, mapenzi sio ya kuingilia. Si mnayajua eh? Mnatafuta namna ya kusuluhisha watu, wameposti. Hata sasa Mungu ni mwema. Sasa huyu tunaangalia namna ya kumnani huyu. Vipi tena? Ah, usijali, ni mapito yashapita. Sasa kwa sababu unajua mapito yanapita, utuache, usitusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Wala usisumbue nafsi yako. Yaani jua tu kama ni mradi, ni changamoto. Itapita hii changamoto, mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe wema tu, tuwe wema kwa watoto wetu. Tuwape watoto wetu vinavyostahili. Namalizia kwa hilo la upande wa watoto wetu. Mwanamke aliye halisi anawapa watoto wake kinachostahili. Na kinachostahili kwa watoto ni upendo wa mama. Upendo wa mama kuna muda na watoto. Aliye halisi anayemjua Mungu ana muda na watoto wake. Watoto wake wanamjua huyu ni mama yetu. Kuna watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Kwenye akaunti hamna kitu, wanaingia na kutoka. Yaani wako busy na hela hawana. Maana angalau mtu awe busy basi hela iwepo tunaiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende watoto wetu, tuwape muda wetu, tuwaombee. Hivi vitu Godly Woman tunaviongeaga sana. Tuwaombee watoto wetu.
Kwa sababu ulinzi pekee tunaoweza kuwapa ni maombi, ni kuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafundisho yenye uzima ambayo ni hekima tukakumbushana, kwa sababu pasipo kutiana akili kuna kusahau, kuna kutoka kwenye mstari. Ile kwamba tumelibeba jina la Bwana, kuna vitu tujitathmini ili tuishi katika mistari yetu tukimtukuza Mungu kwa namna yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu tunachokiona ni kizuri katika maisha ya mtu kina gharama. Usikwepe kulipa gharama, kwa sababu kwenye kulipa gharama kuna mafunzo ya kukupa stamina ya kusimama nyakati za kukutana na kina Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa niliyokupa unaweza ukayatumia katika kila mazingira. Nimekuwa very general, sija specify wapi. Mwalimu anayekuja mchana, yeye anaenda kugusa eneo la fedha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotamani ni wewe mwenyewe kujifanyia tu tathmini. Unajitambua? Kuna mtu hapa mwingine tunazungumza hivi, ila kuna ratiba imezaliwa akiwa hapa. Yaani hapa anasubiri tu tumalize. Kuna kamara apite chap bila hata kumwaga mmewe. Anakwambia pita chap, nitajibalance. Bwana Yesu asifiwe. Anayejitambua, anayejua mfumo wa maisha yake, huwa ana utaratibu na mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikurupukie mambo, usikurupukie ratiba. Nikitoka hapa na ratiba hii kaifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hii ratiba haikuwepo, sitaifanya. Full stop. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi yangu kwa Mungu atusaidie tuwe halisi. Tukiwa halisi tutaishi maisha fulani vya amani. Alafu tukiona wengine wanafanikiwa tunamtukuza Mungu kwa ajili yao, kwa sababu tunajua na sisi tutasogea kwenye zile namna zetu. Tukiwa halisi tutapata muda wa kufikiria na vya kwetu, vya familia zetu. Kuiga ni maisha yenye gharama sana. Ninachotaka nikuhakikishie ni kwamba jipige kifua, jiambie nina kitu, nitafika mbali. We sio Yanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio Yanga, una kitu cha kimungu, utafika mbali. Nina marafiki ambao nawajua wametoka zero, they are heading to hero. Walianzia mahali. Marafiki walionizunguka wengi sasa hivi tumeanzisha makampuni. Bwana Yesu asifiwe. Huku ukienda utakutana na AJ Planners, anaandaa events. Huku utakutana na Lim Cleaners. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa usafi. Huku utakutana na Royal Health Center, huyu ni mtu wa afya. Watu wameamua kusimama kwenye neema zao. Kwa hiyo na wewe una neema yako, dunia inakusubiri. Dunia tunakusubiri. Wewe sio yule. Hata kama yule anafanya kama cha kwako, it's okay and there is no problem. Lakini sio cha kwako. Anzisha kile cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki sana, naomba niishie hapo.